Mheshimiwa Waziri, pili nianze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa kuendelea kuwa na imani na mimi, kuniteua kuja kwa mkuu wa wilaya ya Tarime leo na siku ya pili ndani ya wilaya hii, lakini nimeshaanza kuchapa kazi kama alivyonielekeza. Lakini pia niendelee kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Leo tunaona miraba inagawiwa kwa hali ya uwazi kabisa. Haya yote najua ni maelekezo yake kwako wewe, lakini pia kwa serikali yetu. Ni kazi kubwa ameendelea kuifanya, si kwenye madini tu, kila kona. Kikubwa naendelea kumwombea heri na maisha marefu, aendelee kututumikia sisi wa Tanzania. Lakini pili ni kupongeze wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri kwa namna unavyochapa kazi kwa weledi. Tunatambua tangu uko kwenye Wizara ya Kilimo kazi zako zote huwa zimenyoka. Kwa hiyo tunaamini hata hili ambalo unalifanya sasa hivi na haya maelekezo Mheshimiwa Rais unavyoyasimamia, hatuna mashaka na wewe. Kupongeze sana kwa kazi nzuri. Lakini mpongeze mbunge wetu mchapakazi kabisa Mwita Waitara kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya ya kuhakikisha kwamba anawapambania wanatarime kwenye jimbo lake. Haya yote yana mchango pia kwake yeye. Lakini wapongeze viongozi wote wa serikali mpaka ngazi ya vijiji kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Natambua tuna vijiji vitano na serikali zake, kwa maana ya halmashauri za vijiji hivyo, wote tuko hapa. Waheshimiwa madiwani, nami niseme nitaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tunamaliza kero zote hizi ambazo tumeweza kuzisikia hapa na zingine ambazo hatujazisikia. Nitakuja mwenyewe kuja kutembea kwenye kata hii na kwenye vijiji vyote vitano. Nitakaa na viongozi hawa tuhakikishe kwamba tunazimaliza hizi kero, ikibidi hata kuzipunguza kabisa. Na mimi na imani kupitia uongozi wako kwenye Wizara hii ya Madini, Mheshimiwa mgeni rasmi, na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mara kwa mara anatuhitaji tufike kwa wananchi tutatue kero hizi, naamini kwa kushirikiana tunaweza tukazimaliza. Lakini wapongeze meneja wa mgodi kwa maana ya rais wa Barrick kwa kazi kubwa ambayo ameifanya mpaka sasa. Tunajua changamoto haziwezi kukosekana, lakini ndio maana tupo, tutaendelea kushirikiana tuhakikishe kwamba tunazimaliza, tuweze kunyanyua maisha ya wana Tarime, lakini pia vijiji ambavyo vinazunguka mgodi hii ili waweze kuona manufaa ya mgodi kuwepo kwenye eneo lao. Na haya yote Mheshimiwa Waziri, Mwenyezi Mungu aliyapanga mgodi uwepo hapa na wananchi waweze kufaidika. Naamini kwa kushirikiana pamoja na wabunge na kamati hii tutaendelea kushirikiana kwa pamoja tuhakikishe haya yote yanakwisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikuhakikishie wilaya hii iko salama sana. Sisi tutaendelea kusimamia hii hali ya usalama, lakini pia na mahusiano mazuri kati ya mwekezaji wetu pamoja na wananchi ili waweze kufanya kazi zao kwa utulivu kabisa na wananchi waweze kufaidi matunda ya nchi yao kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutuelekeza sisi wasaidizi wake. Haya mahusiano ambayo yapo sasa, tunaamini changamoto zipo, lakini kwa kuwa si viongozi tupo, mimi nitayapokea yote na nitakaa na viongozi hao kwa njia shirikishi pamoja na wananchi ili tuweze kuyatatua haya matatizo yote kwa umoja wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokuahidi kuendelea kutatua changamoto hizi, pia nitaendelea kushirikiana na viongozi wa serikali za vijiji tuhakikishe kwamba hizi fedha ambazo zinakuja tunazisimamia zinaenda kuleta tija kwa wananchi. Tunatambua fedha ambazo zinakuja kupitia mradi huu, nami niseme nitaendelea kusimamia nikishirikiana na mbunge wangu pamoja na madiwani tuhakikishe kwamba zinaenda kufika kwa wananchi na zinaenda kutoa tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sio msemaji sana kama awali nilivyokaribisha, lakini pia nikupongeze kwa kuja kufanya tukio hili kubwa ndani ya wilaya yetu.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na Na Secretarial Course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.